Baada ya kuona mwangaza wa radi, mtu yeyote anapaswa kuhesabu hadi sekunde 30 kabla ya kusikia ngurumo. Na ikiwa huwezi kufikia namba hiyo kabla ya kusikia ngurumo, basi ni muhimu kuingia ndani mara moja kwa usalama zaidi. Umeme wa radi unapotokea, kuna dalili ambazo zinaweza kuashiria kuwa radi inakaribia kugonga. Mojawapo ni hisia kwamba nywele zako zinasimama. Hii inaonyesha kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kupigwa na umeme. Katika hali hiyo, unashauriwa kuchukua hatua zifuatazo ili kupunguza uwezekano wa kuathirika. Kaa ndani ya jengo au gari ngumu. Epuka maeneo ya wazi kama vile fukwe au chini ya miti mirefu. Usiguse vifaa vya umeme au maji. Zima vifaa vinavyosafirisha mawasiliano. Radi ni mchakato wa umeme unaotokea kati ya wingu na ardhi au kati ya mawingu mawili. Huu ni mchakato ambao unahusisha kutolewa kwa umeme mkubwa, unaweza kusababisha madhara makubwa ikiwa hautachukuliwa tahadhari.
Mama yangu mimi naishi na nani? Umetuacha, umetuacha mtoto wako sisi, umetuacha. Mama, tulikuwa tunajivunia tuna baba sisi, tulikuwa tunajivunia tuna baba, leo hatuna.
Ni majonzi na simanzi vikiwa vimetawala katika mazishi ya watu watatu waliokufa kwa kupigwa na radi katika kijiji cha Kiwe, kata ya Mawengi, wilaya ya Ludewa, mkoani Njombe, ambapo Emiliani Mlelwa mwenye umri wa miaka 55 akiwa na Sixbert Haule mwenye umri wa miaka 58 walifika nyumbani kwa Rufina Ngailo mwenye umri wa miaka 52 kwa lengo la kujikinga na mvua, ndipo radi ilipopiga na kuwaondosha wote watatu.
Nchini Tanzania pamoja na ukanda mzima wa Afrika Mashariki, majanga yanayosababishwa na umeme huu wa asili yamegharimu maisha ya wengi pamoja na mifugo. Ni muhimu serikali zikatazama namna ya kufunga vifaa maalumu katika maeneo yaliyoathiriwa sana na majanga hayo ili kuzuia madhara makubwa. Imeandaliwa na Deogratias Maro na msimuliaji ni Salma Mzungu.